Msingi ni kama imehalalisha utekaji. Mahakama Kuu imehalalisha utekaji, na uzuri mawakili wetu wameshasema mbele ya jaji pale wanakusudia kukata rufaa. Kukubaliana na uamuzi huu maana yake ni kukubaliana kwamba na uhalalishwaji wa Mahakama Kuu kwamba utekaji uendelee, kwa sababu jana tumeona bunge limehalalisha utekaji, leo Mahakama Kuu imehalalisha utekaji. Wananchi kwa namna yoyote vile, kwanza tuongeze tahadhari, lakini tatu, kwa misingi hii vyombo hivi vimihimili miwili, kwa maana mahakama na bunge linapokataa kwamba halihusiki na mambo ya kusaidia wananchi kwenye mambo ya utekaji, tafsiri yake mamlaka imerudi kwa wananchi wenyewe. Sisi wananchi tuna wajibu wa kujilinda, tusitegemee bunge, tusitegemee tena mahakama, na vile vile maana yake ni vyombo vya ulinzi ambavyo tulitakiwa tuvitegemee kutulinda, ndio tunapovituhumu vinatuteka, na bunge lenyewe ambalo tunategemea litatunga sheria kuzuia tusitekwe limetukataa. Mahakama na yenyewe kwa hukumu ya leo vile vile imetukataa. Tafsiri yake tumerudishiwa mamlaka hii ya kuzuia utekaji wananchi. Kila mwananchi ajue ana wajibu wa kuzuia utekaji kwa namna gani? Mimi siwezi kuwa msemaji wa wananchi wote, lakini niwaambie Watanzania wote ndani na nje ya nchi, wajibu wa kuzuia utekaji mtu mmoja mmoja kupotea ni wajibu wa sisi wote, sio tena wa mtu mmoja, sio wa wakili Madereka, sio wa Soka, sio wa mtu mwingine yoyote aliyepotea. Mimi nimekuwa ni kweli mtu wa kwanza kabisa kupewa hizi taarifa za kwamba mtu fulani amepotea, mtu fulani ametekwa. Na zingine siziandiki kwa sababu ndugu wanaogopa. Kuna wengine hata kusema tu fulani amepotea, ametekwa, wanaogopa. Kwa hiyo katika taarifa ninazozitoa hizi ambazo nimekuwa kama sosi, ambazo zinakuwa kama data za kufika mpaka watu 200, 300 wamepotea, naweza nikasema ni robo tu au ni nusu. Yupo mtu alitekwa na ushahidi, aliachiwa polisi baada ya muda kadhaa na alionywa kwamba taarifa hii usije ukamwambia mtu fulani Boniface kwa jina kabisa. Halikadhalika nina ushahidi wa kutekwa kwa Adinani ambaye ametekwa amepotea mwaka jana Septemba, na mpaka mwaka huu Septemba anatimiza mwaka mmoja. Polisi kanda maalum imetisha ndugu zake kwa kunitaja kwamba mambo haya tunawajibu, lakini msiende kumwambia mtu fulani. Kwa hiyo kwa sisi wapenda haki na wananchi popote, swala la kutekwa ni swala la zamu. Sisi ni kama kuku tulio bandani, kila mmoja atachinjwa kwa wakati wake. Kwa kuna wajibu kama kuku ambao bado hatujachinjwa, tuungane dhidi ya mchinjaji wa sisi kuku. Lakini leo wamemchukua kuku Soka, watamwinjika. Juzi walimchukua Adinani, juzi walimchukua mtu fulani, juzi wamemchukua Dionizi. Kwa sisi ni kama kuku tuko bandani. Kubaki kwetu, usalama wetu ni hiari ya mchinjaji. Lakini sisi maana yake hatuna uwezo wa kukimbia na hatuna uwezo wa kuzuia uchinjaji. Jambo hili la mahakama la kutukataa na bunge kutukataa, wananchi walichukulie kwamba ni ishara kwamba tumeambiwa kwa lugha nyingine tujiongeze. Kwenye kujiongeza kuliko ukubali kutekwa, tukukuta umefia pale, umepigwa risasi pale ulipokataa kutekwa. Tujitetee. Ile tabia ya ukondoo unakuchukua kwa sababu unamuona mtu amenyoa kama askari, ana radio call, ana kitambulisho na magari ya askari. Ukikubali kwenda umeisha. Hakikisha ndugu zako wanajua, hakikisha mjumbe wa nyumba kumi anajua, hakikisha mwanasheria wako anajua, na wanafuatilia nyuma kila unapoenda hiyo sehemu. Lakini kusema tu tuko mikono salama, hawa ni maafisa usalama, tujiongeze. Mihimili hii imetukataa, maana yake imeturudishia maamuzi sisi wananchi. Na wananchi ni kujiongeza, otherwise tutaisha wote, tutapotea wote. Mambo haya wenzetu Kenya wamemalizana nayo, Nigeria alikuwa wamemalizana nayo, vyombo vya dola ambavyo vinafanya kazi kwa kuteka watu. Tuliona wananchi walivyolezi na baadaye vitu hivyo vikavunjwa na mamlaka hizo zikavunjwa. Kwa hiyo kwa matukio haya peke yake wananchi ndo maamuzi ya mwisho, sio mahakama, sio bunge. Maamuzi ya kuzuia utekwaji kwenye nchi hii umerudi kwa wananchi wenyewe. Asante sana.